Tumsifu Yesu Kristo. Mimi ni Askofu Lazarus Vitalis Msimbe, askofu wa Jimbo Katoliki la Morogoro. Katika nafasi hii napenda kutoa salamu zangu za Christmas. Huu ni ujumbe wa Christmas na ni salamu za mtoto Yesu. Injili ya Luka sura ya 2 mstari wa kwanza hadi wa 14 ndio unaotupa mwanga hasa juu ya habari za kuzaliwa huyu mtoto Yesu. Salamu mtoto Yesu, Bwana na Mungu wetu. Kwa njia yako Mungu ameumba kila kitu na anatukuzwa kwa njia yako. Waebrania sura ya kwanza mstari wa 3. Mwenyezi Mungu ameumba vitu vyote vizuri na vyenye kupendeza na kushangaza. Hekima yake ni ya ajabu, moyo wake umejaa upendo wenye kuleta mvua kwa watu wote, watu wema na hata watu wabaya. Utujalie hekima na upendo katika maisha yetu. Salamu mtoto Yesu, wewe ni Mwokozi wa ulimwengu. Katika wewe neema ya Mungu inatushukia kuleta wokovu kwa watu wote. Ni wewe uliyetuokoa kutoka adhabu ya dhambi. Tunapokea wokovu wako bure, kwani umetulipia. Watu wanasonga mbele katika maendeleo ya kiteknolojia, wanarudi nyuma katika imani. Mungu aliyekutuma kuwaleta watu wote kwako ni Mungu wa huruma, kwani anawaona wengi bado wanamtafuta Mwokozi. Pamoja na maendeleo ya sayansi, tunaomba utujalie imani thabiti, kwani dini bila sayansi ni kiwete na sayansi bila dini ni kipofu. Salamu mtoto Yesu. Watu waliotembea gizani wameona mwanga mkuu. Kadiri ya Nabii Isaya sura ya 9 mstari wa kwanza. Mamilioni ya watu wenye mahangaiko waliosubiri mwanga huu uliofanya vitu vyote upya. Hata hivyo, wapo watu wengi wanaoukataa mwanga huu, wanapenda giza. Mtoto Yesu ashuke kwetu kwenye giza na atusaidie, ili badala ya kulaumu giza tuwashe mshumaa hata mmoja. Salamu mtoto Yesu, jina lako ni mfalme wa amani. Isaya sura ya 9 mstari wa 5. Ulimwaga damu yako kwa ajili ya amani ya dunia. Amani ya kweli hupatikana kwako. Utujalie amani mioyoni mwetu. Tunajua kuwa siku moja tutakufa na kuzikwa na kupumzika kwa amani. Lakini tatizo ni mioyo yetu ambayo haijatulia hata sasa. Utusaidie ulimwengu wetu utambue kwa haki ndiyo ilikuwa haki ndiyo iletayo amani, na kama kuna vita, lengo kuu ni kuleta amani. Utujalie e Yesu amani, ili tuwe na moyo wa kusamehe na kupatanishwa na wenzetu kwa amani. Salamu mtoto Yesu, wewe ni mtoto mzuri na mwenye furaha. Ulipozaliwa, malaika walitangaza habari za furaha kuu zitakazokuwa kwa watu wote. Injili ya Luka sura ya 2 mstari wa 10. Utujalie furaha ya kweli tukikumbuka neema tulizojaliwa siku za nyuma, baraka zako za sasa na tunazongojea kwa matumaini na mafanikio kwa siku zetu zijazo.
Utujalie furaha ya dhamiri tulivu na moyo wenye shukrani, furaha ya kufundishika kiakili na furaha ya kung'ara katika matumaini. Salamu mtoto Yesu, wewe ni neno uliyefanyika mwili ukakaa kwetu. Mwinjili Yohani sura ya kwanza mstari wa 14. Unakaa kwetu katika tabernakulo za makanisa yetu na pia ndani ya mahekalu ya mioyo yetu. Unakaa kwetu katika mazingira na ndani ya uzuri wa watu wema, lakini pia katika maskini wa mitaani na kwenye mateso na vita. Yesu unakaa kwetu si katika nyakati za mafanikio na mazuri tu, lakini pia wakati wa mateso, taabu, magonjwa na mahangaiko ya maisha. Unakaa kwetu ili ubadili hali yetu ifike kwenye utukufu wako, kusudi sehemu zetu za kazi ziwe makanisa, kwenye madarasa kuwe ndio sehemu za hija, na hospitali zetu ziwe mbingu. Tunahitaji uwepo wako wa kudumu kati yetu, kwani tunaishi katika ulimwengu uliopasuka vipande vipande kutokana na dhoruba ya tamaa za binadamu. Kaa nasi Bwana, utulize akili zetu, mawazo na mioyo yetu inayohangaika. Unyamazishe tamaa zetu, mawazo na mioyo yetu inayohangaika. Unyamazishe tamaa zetu na kurudisha roho zetu kwenye sura yako. Ninawatakia heri na baraka tele kwa sikukuu ya Christmas na mwaka mpya. Tumsifu Yesu Kristo.